Fresh sister, poa.
Yaani
Ah, hongera na wewe. Awali yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu nikiona afya njema, nikiona afya tele, nikiona furaha tele. Kwa kweli namshukuru sana Mungu wangu kwa hichi alichotupa, kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi mno. Kwa kweli namshukuru sana sana Mungu wangu.
ilikuwa mechi ngumu kiasi gani siku ya leo dhidi ya Azam FC mkizihitaji alama tatu?
Yaani mechi kwa mtazamo wangu, kila mtu ujue na mtazamo wake. Mimi baada ya kuanza kulalamika kwamba kusema kwamba Benchika nampeleka mahakamani kwa sababu vipaji vingi vya madogo alikuwa havitendei haki, anawaweka benchi. Kuna baadhi ya watu walikuwa wananikebei, wanaambia wewe vipi yule kocha? Nikamwambia hapana, kocha haiwezekaniki watoto ambao yeye alikuwa na wadharau ambao wanao uwezo. Haiwezekaniki kwa mfano kama kina Chasambi ukiangalia kabisa ambao mimi nimpa jina Popera Machine. Wewe kurupu tu na kuwa unamweka benchi. Wachezaji alikuwa nao, Fred yule pale. Kadri siku zinapokwenda anazidi kutuonyesha wana Simba ni mchezaji wa aina gani. Ana vitu vyote katika football ambavyo vinatakiwa. Kwa kweli Fred kama Fred, licha Fred hujui watu wa Juma Mgunda unaona kabisa timu imebadilika, timu inacheza mechi zote alizokuwepo Juma Mgunda kipindi kidogo tukajua kuwaweka wachezaji katika mazingira sahihi. Ndio ile pale Simba yetu tunaona tuna enjoy, tunafurahi. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi mno, nimefurahi sana sana sana. Azam sio timu ya kubeza. Walikuja kwa nia na dhati, target yao kuja kututoa nishai, lakini wakujua kabisa kwamba wanacheza na Guardiola mnene. Wamecheza na Guardiola mnene leo, ndo haya yaliyotokea. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi sana sana sana.
Goli la David Kameta Duchu mlizungumziaje? Ni kama alikuwa akitamani kufanya mazuri ndani ya Simba lakini nafasi ilikuwa finyu
Ndio hayo nilikuwa nasema kwamba Simba tuna watoto wadogo wengi ambao wana uchu na mafanikio. Walikuwa wanajiuliza lini mimi nitapangwa, lini nitacheza. Sasa kocha tulompata kweli ni kocha wa viwango vya hali ya juu. Lakini sasa kumbe yeye akili yake anajua kwamba mchezaji aliyosajiliwa kwa mabilioni ya hela ndio mwenye uwezo. Kumbe hapana. Sisi Simba Sports kila mchezaji tulomweka pale ana kipaji chake mwenyewe binafsi. Kwa Duchu kama Duchu tumefarijika wana Simba, kaingia tayari kawatungua Azam. Tangu Simba imeanzishwa, Azam imeanzishwa, hatujawahi kuwafunga goli tatu kwa tairi, goli tatu kwa yai, goli tatu kwa nilu. Kwa hiyo tumefarijika wana Simba, tumefurahi. Hata madogo leo waliocheza wote wameenjoy, wamefurahi.
kwa miguu ya bajaji leo.
Hao wamekula miguu ya bajaji, nimefarijika. Timu yangu leo imepiga lile pira la Tanzania Port Authority. Nimefarijika, nimefurahi TPA leo.
Yeah.
Ndio pira leo, pira lile wamekopi na kupesti kutokana na wazee wangu wa Bandari. Claude Simbosa pale juu, kati Juma Kijavala, nyuma Mrisho Selemani Mrisho, ndio pira lilopigwa leo. Tumekopi na kupesti kutokana na shirika la Bandari jinsi wanavyojituma. Watu wamejituma, watu wamepambana. Nimeenjoy mzee wa mipasi milioni, nimefurahi. Hapa nafanya kuangalia tu ratiba yangu ya kuelekea Kagera, niondoke muda gani, niondoke saa ngapi, lakini Kagera kama Kagera tunakwenda kuiwakilisha chama letu, ilipo timu yetu na sisi tupo. Nimeenjoy, nimefurahi mno, nimefurahi mno, nimefurahi mno, nimefurahi mno, nimefurahi sana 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 sana.
Ni wazi nafasi ya pili mnaitaka haswa haswa.
Sisi sio ya pili tu. Sisi sio ya pili.
Bingwa kumbe.
Sisi sio ya pili huko tunakokwendea kwa Juma Mgunda. Na mwenyewe unaona tayari jamaa zangu watani wangu mechi mbili tayari ndondokela ndongile. Ndio vile kama unavyoona. Mara tena kocha anaingia katikati anataka mtie ngumi mwamuzi. Tumejipanga kweli kweli, wakipotea hapa lolote linaweza kutokea, lakini target yetu ni kucheza klabu bingwa barani Afrika. Hilo ndio target yetu, ndio ukubwa wetu wa Simba Sports. Lakini huwezi kwenda kule mbele bila kumtanguliza Mungu wetu. Tunamweka Mungu wetu mbele na imani kwa nguvu zake Mungu tutafanikiwa.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.
Si kama mashabiki tumepeka vizuri kwa sababu game ilikuwa ngumu, afu game hii ilikuwa na maamuzi magumu sana kwa kwenye ligi yetu. Umeona Azam ndio wapinzani wetu kwenye nafasi ya pili. Sasa hapa tumepunguza gap ambao sasa tuna nafasi moja, yani tuna pointi moja ambao tunang'ang'ania nayo. Kwa hiyo tunaombea sisi hata Azam naye mechi moja apoteze, afu sisi mechi zetu tushinde. Naamini sisi katika mechi zote zilizobakia zote tutashinda. Kwa hiyo hapo Azam akimisi mechi moja ni kwamba sisi nafasi ya pili tumeichukua, na ndio kitu ambacho tunapambania. Wachezaji wamejituma, Mgunda kapanga timu yake jinsi vile inavyotaka. Umeona wachezaji wa vijana wamepambana, wamevuja jasho. Na ndio Simba vile wachezaji wanatakiwa wacheze. Umeona? Tumeona wachezaji wakubwa wengi wako nje ambao sasa hivi tunaona kuna ili dirisha la usajili ndio liko limewaka moto. Unasikia kila mtu anakwenda huko anakwenda huko, lakini Simba kama Simba sisi tunaangalia vijana wetu ambao tunao na wametupa matokeo mazuri kwenye ushindi wa leo wa goli 3-0 dhidi ya Azam.
Mashabiki wanaonekana kukata tamaa kuelekea mchezo huu, hata ambao walioingia katika mchezo wa leo sio ile idadi ambayo wengi waliizoea ya Simba wakicheza katika dimba la Benjamin William Mkapa. Unadhani ya kwamba matokeo haya toka alipokuja Juma Mgunda yanaweza yakaanza kufufua mashabiki, matumaini kwa mashabiki wale ambao walishaanza kukata tamaa na Simba yao?
Ni kweli mashabiki wengi wa Simba na wapenzi wengi wamekata tamaa, lakini unakata tamaa unafanyaje? Hii ni familia.
Ndio sasa unataka ile neno la Simba nguvu moja unataka ulionyeshe kipindi hiki ambacho kipindi kigumu kile ndio mnaonyesha ile Simba nguvu moja. Ukisema uikimbie Simba yako unashabikia timu gani? Ni timu yetu ambayo tunayo. Matokeo miaka minne nyuma tupata matokeo mazuri sana kipindi cha ligi. Sasa kipindi hiki ni kipindi cha mpito. Timu kubwa nyingi zinasafa kwenye mashindano kama haya, lakini unatakiwa tu uvumilie kwamba uje uwanjani uisupport timu yako, kwa sababu hata usipoisupport, haya sasa usipokuja uwanjani, haya timu kama hivi timu imeshinda huko nyumbani, unashangilia nini? Unataka uje uwanjani, timu imeshinda, timu imetoa draw, timu imefungwa, uwe nayo mechi zote. Kama unapata nafasi njoo uwanjani washangilie wachezaji wako. Ndio timu yetu. Yaani hamna jinsi kwamba kweli msimu huu kwetu sio mzuri sana. Umeona, tunasafa msimu wa tatu mfululizo. Tunatafuta ubingwa lakini tunazidi kupotea. Lakini yote kwa yote haimaanishi kwamba ndio uikimbie timu yako. Wachezaji ndio wao wao, timu yetu ndio hii Simba, lazima pambane nao mpaka mwisho.
Anaondoka Juma Mgunda, anaondoka Benchika. Anaondoka Benchika, anaingia Mgunda, mambo mazuri. Kwa maana hiyo unaposema zile kelele zote za wana Simba mlizokuwa mnakipiga makelele, tatizo ilikuwa ni Benchika na sio viongozi kama ilivyokuwa mnazungumza.
Inawezekana ni mfumo wa wachezaji aliokuwa anawapanga yeye, anawategemea kwamba wanaweza kumpa matokeo. Lakini je, mbona timu inapata matokeo? Mgunda toka kaichukua timu katoa draw mechi moja. Mechi zote kashinda. Hii mechi ya nafikiri ya nne. Mechi tatu kashinda, mechi moja kafika katoa draw. Ni kwamba ni matokeo mazuri. Tatizo la Benchika ni kwamba alikuwa kang'ang'ania wachezaji wake ambao anaamini kwamba anampa matokeo, lakini walikuwa mpa matokeo. Umeona Mgunda kaja kabadilisha, kakubali kuwatumia vijana wadogo akina Chasambi, akina Barua ambao walikuwa pata nafasi kabisa kipindi cha Benchika yupo. Na ndio anatupa matokeo. Mechi ya leo kila mtu alikuwa anajua kwamba leo aidha tutafungwa au tutatoa draw au kama ni ushindi kushindwa goli moja. Lakini angalia vijana wa mchezo waliocheza, wameshinda goli 3-0 ndani ya mechi dhidi ya mechi ngumu na Azam. Sasa unategemea nini? Kwamba Mgunda nafikiri kuna kitu anajua jinsi ya kuongea na wachezaji. Yaani kuwapa vijana wadogo kujiamini. Na Mgunda kila mwaka ndio huwa anatoka kwenye matatizo. Yaani kipindi ambacho makocha wanatukimbia, Mgunda anakamata timu, anafanya vizuri. Mimi nafikiri kwa kipindi hiki nafikiri viongozi wangeamua sasa wamwachie Mgunda hii timu, ambaye ni mzawa, ambaye ana uchungu na hii timu, anajua wachezaji wa Kitanzania ambao ni wazawa wanafanya vizuri. Umeona bana? Wamwachie moja kwa moja, timu inaweza kufanya vizuri. Tofauti na makocha ambao wanakuja ni kwa makocha wakubwa tukatai, lakini kocha anakuja na miezi mitano anaondoka, anatoa katika mazingira magumu. Baadaye tena mnamkimbilia Mgunda. Sasa kwa nini usimwachie Mgunda ambaye anaonyesha performance nzuri kwa wachezaji wake?
Kwa maana hiyo nataka kusema kwamba Mgunda apewe timu moja kwa moja.
Mimi naamini Mgunda akipewa timu moja kwa moja itamsaidia. Mama itamsaidia kwa sababu anafanya vitu vikubwa sana kwenye kila anapokamata anapokuwa na timu. Sasa mimi nafikiri ni wakati sasa wa viongozi wa Simba na waliangalia hilo kumwamini moja kwa moja kwamba hata kama anameta kocha mwingine basi awepo Mgunda, awepo pale, sio Mgunda na awepo kama vile mtu ambaye kutoa ushauri. Aidha labda wamlete tu mkurugenzi wa ufundi afu timu Mgunda achiwe Mgunda kama kawaida.
Vijana ambao walikuwa hawapati nafasi kipindi cha Benchika, tumeona Mgunda kama ambavyo nazungumza anawapa nafasi wakina Chasambi, Duchu, tunaona wanaingia wanaonyesha kile kitu ambacho kinaonekana. Barua anaonyesha kitu ambacho wana Simba wanafurahi. Nadhani ya kwamba sasa ni muda ambao hao vijana walikuwa wapewe nafasi ndani ya Simba na wale ambao walikuwa wakionekana masinia kupewa mkono wa kwaheri ndani ya Simba.
Na ndio hicho kinachotokea sasa hivi. Umeona wachezaji wakubwa wengi, nilikwambia toka mwanzo, kuna wachezaji wengi wataachwa msimu kwenye mwisho wa msimu. Umeona? Na umeona wachezaji ambao wanaingia kina Barua, kina bado kuna mtoto kama Kabaraka hajacheza leo mpira, umeona? Chasambi, umeona kina Duchu. Mimi nafikiri ni kipindi ambacho sasa viongozi wa Simba au benchi la ufundi ni kuamini hao watoto ambao ni wazawa, ambao wanaweza kujituma. Mchezaji anaingia anakwambia kaumia, timu kwenye mechi ngumu, matokeo yake timu inafungwa, umeona bana? Sasa inapofungwa timu inapata matokeo mabaya, na ni mbaya zaidi pale unapoona kwamba wewe ni mchezaji mkubwa, umeona bana, mchezaji mkubwa, alafu unafanya vitu ambavyo ni tofauti, alafu anaingia mchezaji ambaye ni mdogo, ambao wewe unaona kusema kwamba ni mdogo kwako unafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo mimi nafikiri sasa ni wakati wa vijana kama kina Duchu, kina Mwenda kama tunavyocheza vizuri, wakina Chasambi, kina Kibaraka wale, kina Barua. Ni wakati sasa wa Simba tuwatumie vijana wa Tanzania ambao wana uchungu na timu yetu.
Kwa maana hiyo nafasi ya pili naamini mtaipata Simba.
Nafasi ya pili, yani hapa sisi tunamwombea njaa tu, tunamwombea njaa Azam. Na hilo linawezekana kwa sababu mpira una matokeo matatu ya kushinda, kufungwa na kutoa draw. Umeona Azam leo kwa hakika kwamba wanashinda mechi ya leo, lakini kapigwa goli 3. Haamini mpaka sasa hivi kashinda. Kwa nini kafungwa goli 3? Kwa anaweza kapoteza mechi zingine, na sisi tukiomba mechi zote ambazo zipo zimebakia tupate matokeo mazuri. Tunaamini tutapata nafasi ya pili.
Bwana Robert, shukrani.
Pamoja.